Mimi kwa jina naitwa Flora Kanago au kwa jina lingine Flora Bikombo. Mimi nimenufaika na TASAF. Nilivyoanza TASAF, kama mnavyoona pagari langu lilikuwa chini kabisa. Lakini baada ya kwenda na TASAF nilifanya mambo mengi. Kwanza, ile hela waliokuwa wananipa, alikuwa analipa 52,000. Yaani kila baada ya miezi miwili. Lakini mimi nilikuwa nakula shilingi 30,000, 30, 22,000 naiweka kwa kuifanyia malengo. Malengo niliyoyafanya, nilipata kupata kamera na pia nilipata kupata biashara ya mitumba ambayo nilikuwa naizungusha. Hiyo biashara ya mitumba inaniingizia kama kipato na hela ya TASAF naifanyia mambo mengine ikifika. Basi niliona kufuga kuku, kuku zinaibiwa. Kwanza nijaribu kufuga kuku, nilivyofuga kuku mazingira nilionayo sio rafiki ya kuku, zikawa zinaibiwa, nikaona hapana. Ndio nikahama kwenye kuku nikaingia kwenye biashara ya picha. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi bado naendelea na maendeleo yangu wenyewe mnayaona. Na pia nilitoka katika odi chumba kipo nikaingia kwenye kumiliki changu, japo ni kidogo lakini ninamiliki kilicho changu. Matatizo ya odi chumba kipo yana changamoto. Mwisho wa mwezi unapofika huna hela, mwenye nyumba na akuelewi. Hatima yote niondoa kilicho chako niachie nyumba yangu. Na umri nilio nao sio rafiki, nimeisha kuwa bibi. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni bibi niliona afadhali nimiliki changu, mwisho kitanisaidia. Pamoja na hiyo na mtoto mlemavu ambaye natembea naye. Kiniona naniona nimembeba. Ni mtoto ana miaka 14 mpaka sasa hivi, lakini ukimuona ni kichanga. Unaona? Lakini hizo changamoto zote nazimudu kwa sababu na mzazi TASAF ananifanya nimudu matatizo kama hayo. Ni yangu ndo hayo.
Na mzazi wa mtoto yuko wapi?
Mzazi wa mtoto hayupo kwa sasa hivi na nimemlea mimi kuanzia mwaka 0. Si unajua changamoto ya watoto wetu. Akishazaa mtoto kama huyo hawezi kustahimili kumlea. Matatizo yake ukimwachia mtoto anaweza pengine akamtelekeza sehemu naye akalala mbele. Nikaona sio vyema, mimi ni mama na mimi ni mama mwenye kujua mtoto ni nini, ndo maana nilikizi kumlea mtoto Sharoni. Ndo hayo ya kwangu. Niliona kwamba na mimi niingie kwenye ushindani wa kupiga picha, niangalie nitafaidika vipi. Lakini katika kuingia kwenye kupiga picha nimefaidika mengi. Sasa hivi na mimi naonekana jina kidogo linaisha kuwa linajulikana. Ukiniuliza stendi pale utaambiwa Mama Kula Vichwa. Ndio jina maarufu ambalo nalitumia kama mpiga picha. Na katika masuala mengi sana umeniona tu mnaniona napambana. Kwa kweli ni mama ambayo napambana na sina kusema mimi ni bibi, hapana. Mimi katika kazi na uacha ubibi nafanya kazi. Ndo hayo yangu.
Changamoto ambazo umekuwa ukikumbana nazo,
Changamoto zipo, lakini inatakiwa kila mtafutaji, hakuna biashara utakayoifanya bila changamoto. Lazima changamoto inabidi ukabiliane nazo kama mfanyabiashara.
Na hawa TASAF ulikutana nao vipi?
Walikuja katika mitaa, walikuwa kuna dodoso za kuchukua watu ambao wana maisha duni. Pamoja na hiyo uongozi wangu wa mtaa uliniona mimi nastahili, kwa sababu maisha niliyokuwa nayo nilikuwa nayo magumu sana. Ili pagari ilikuwa linavuja, ukiangalia ndani unafikiri umeangalia nje. Lakini pamoja na hiyo mnaniona sasa hivi maendeleo yaliyo sio mazuri, lakini ni yanaathiria kuingia kwenye ubora.
Kwa siku unaweza kutengeneza shilingi ngapi kwa kupiga picha? Una wateja ngapi kwa siku labda unaweza?
Ni inategemea nimetembea vipi. Nikitembea kwa siku 20,000, 10,000 siwezi nikakosa kupata.
Na wateja wako hasa ni wapi?
Na ni sehemu mbalimbali. Sina kusema kwamba mteja ni yuko wapi wala ni, lakini hapa hapa Iringa Manispaa, stoki nje ya manispaa. Ninao wateja Iringa Manispaa.
Wewe ni mwanamke, wanakuchukuliaje wateja wako?
Wateja wananipenda na wananisapoti na wananikubali.
wanaisapoti kazi yako?
Ni sahihi.
Ujuzi umepata wapi kupiga picha?
Mimi kabla sijaanza kupiga picha, kabla nasoma, mimi nilikuwa naishi na mjomba wangu, alikuwa ni mpiga picha. Alivyokuwa naenda kwenye sehemu ya kwenye kazi, alikuwa mimi akiniachia kamera nifanye kazi na mimi. Kwa hiyo nikawa na uzoefu kabla nasoma hata primary.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimekuwa nimeona maisha yamenicheza, nikaona kwa nini nisifanye kazi ambayo nishafundishwa na anko wangu. Basi ndo nikarejea kwenye kazi ambayo nilishakuwa nayo na uzoefu.
Na wakati huo ulikuwa unatumia kamera aina gani sasa?
Ilikuwa zile sijui zilikuwa zinaitwa wizard. Zile za kuweka mkono unafanya vururu, zile za kawaida za kuweka mikanda. Zilikuwa sio, nikatoka hiyo nikaingia Yashica, nikatoka Yashica nikaingia na kamera hizi za digital. Kwa hiyo nilivyoingia digital na mimi nikawa ni mjasiriamali pia hivi kama hivi unavyoniona. Yaani ningependa tu ningepata uwezo nipate kamera nyingine na mimi niingie kwenye utandawazi ulio wa kisasa.